Kwa majina naitwa Netho Ndilito, ni mkurugenzi mtendaji wa Halmashauri ya Mufindi. Leo niko katika kijiji cha Nyololo kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais la kuzitaka halmashauri 31 kuhamia katika maeneo yao ya utawala. Sisi halmashauri ya Mufindi inaitwa halmashauri ya Mufindi vijijini. Kwa leo tupo katika eneo letu la utawala kuhakikisha kwamba tunatekeleza agizo la Mheshimiwa Rais ambalo alitoa ndani ya siku 30. Mwandishi wa habari, umeona wananchi walivyofurahi, wamefarijika kuona kwamba sasa huduma za kijamii, huduma za kiserikali zinawafuata mahala ambapo walipo. Na mimi nichukue fursa hii tu kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa uamuzi wake aliouona kwamba sasa kuna haja ya halmashauri kutoka mijini kuja huku vijijini kuwafikia wananchi. Na wananchi kwa kweli wamefurahi sana. Wamefurahi sana, sikutegemea. Wamefurahi, unaona wamecheza, wameimba, tumepata mapokezi makubwa, na sisi kwa pamoja tutawapa mshikamano mkubwa uliotukuka kuhakikisha kwamba adhima ya Mheshimiwa Rais ya kuwatumikia Watanzania wanyonge na maskini inafikika.
Kwa majina naitwa Eneza Pascal Zungwa, ni mkazi wa kijiji cha Nyololo njia panda. Kipekee kabisa nimefurahishwa na ujio wa mkurugenzi pamoja na msafara wote. Nimefurahi pia kuona kwamba halmashauri kwa muda inakuwepo Nyololo njia panda. Ni fursa pekee kwetu kuona kwamba serikali imetujali. Lakini kipekee kabisa nimpongeze Rais wetu John Pombe Magufuli. Anafanya kazi kwa uwazi kabisa. Ametufikia sisi wanyonge na hasa wanawake wa hali ya chini kabisa. Tunaiona nguvu yake ikitenda kazi, tunaona kila jambo linatufikia kwa wakati.
Jina naitwa Ken Joseph Mwagoka, ni mkazi wa Nyololo njia panda, ambayo sasa hivi imeshakuwa makao ya makuu ya wilaya Mufindi. Nimefurahishwa sana na hii fursa kwa sababu bila Mheshimiwa Rais najua hizi juhudi zisingewezekana, lakini sasa hatimaye imewezekana. Leo patakuwa mjini, hata shughuli zetu hizi sisi wajasiriamali wadogo wadogo hatimaye sasa zitaingia sokoni, kwa sababu tulikuwa tuko porini, lakini tuna malighafi. Tuna malighafi kama misitu tumeshindwa kuzitumia kwa sababu tulikuwa tuko mafichoni.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.